Tamasha la Majimaji Selebuka msimu wa 7 limeendelea katika kiwanja cha Majimaji manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, na leo zilifanyika mbio za baskeli. Kwa upande wa wanaume alikimbia kilomita 100 na wanawake kilomita 30. Kwa upande wa wanaume, Ombeni Mbilinyi kutoka Iringa aliibuka mshindi katika mbio hizo na kujipatia zawadi ya shilingi milioni 1, kikombe, medali pamoja na jezi, huku Agai Naftali kutoka Mbeya akishika nafasi ya pili na kujipatia kiasi cha shilingi 700,000, medali pamoja na jezi, na Mpyana Mbogele yeye kashika nafasi ya tatu na kujipatia kiasi cha shilingi 500,000, medali pamoja na jezi. Zawadi Mwambi ameibuka mshindi katika mbio za wanawake na kujipatia kiasi cha shilingi 300,000, medali pamoja na jezi. Asha Omari yeye amekuwa mshindi wa pili na kujipatia kiasi cha shilingi 200,000, medali pamoja na jezi, huku Paulina Ngonyani yeye akajipatia kiasi cha shilingi 100,000, medali pamoja na jezi. Baada ya kukabidhi zawadi kwa washindi wa mbio hizo, Michael Mbano ambaye ni mstahiki meya wa manispaa ya Songea amewapongeza washindi hao na mwataka wakazi wa Songea kuchangamkia fursa za michezo ambazo zinatokea katika manispaa hiyo.
Nadhani kwa vyovyote na wao wamejifunza jambo, lakini na wote ambao wamejitokeza kwenye tamasha hili, kwa wale ambao wameshinda hongereni sana, lakini nitumie fursa hii fupi kuwapongeza wale wote ambao wamehusika kutuwezesha kuwa na mbio hizi, na zimevutia wakimbiaji kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Hilo ndio jambo, na nadhani ndio ilikuwa mission na vision ya hili tamasha la Majimaji Selebuka. Naombeni sana Watanzania, lakini hasa hapa nyumbani Songea, kujihusisha na michezo mbalimbali ambayo kwanza ni usalama wa miili yetu, lakini la pili naona wale ambao wanashinda wanapata zawadi.
Kwa upande wao washindi wa mbio hizo, Ombeni Mbilinyi kwa upande wa wanaume na Zawadi Mwambi upande wa wanawake, wameelezea jinsi mashindano walivyoyaona.
Hamna kitu kingine zaidi ya mazoezi na pia kutumia akili nyingi sana. Kwa kweli changamoto hapana. Kwanza nashukuru sana jamaa wa usalama, askari nashukuru sana, wamefanya kazi nzuri na wametufurahisha kwa kweli. Sijai nimecheza mikoa mingi, sijaona usalama kama huu Songea.
Nashukuru leo kwa kujumuika kwenye hili tamasha la Majimaji Selebuka na wengine wamekuja kujumuika, na nawashauri next time kama wanaweza wakaungana na sisi kwenye safari ya masafa marefu, ukiachilia mbali mashindano, kwa ajili ya kutangaza mchezo wa baiskeli, kwa ajili ya kutangaza utalii wetu Tanzania.
Fuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Ruvuma TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Ruvuma TV. Mimi Newton Ndenda na hii ni Ruvuma TV.